بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Wako iyi sio fiqhi inasomowa, iyi sio fiqhi inasomowa, bal ni qawaid fiqhiya. Na chiwo ichi huvilo Idah Alqawaid Alfiqhiya ni chiwo maana huvilo Alalim Alallama Sheikh Abdallah bin Said Al-Lahji hudo so Lakhmi. Na wakati zamani za inshizo katika tarikhi ya Hijria ni 1348 mpaka 1410. Chisio ni muntu karibu tufigoe kama makawa 90 jisio. Na peji ya shkodele Qawaid Fiqhiya nrana chiwo ichi zimo qaida izo nkuu ntano hizo: الأمور بمقاصدها، الشك لا يبطل اليقين، ambo اليقين لا يزول بالشك. Ntano ze hizo ni nkuu zimo na zimo qaida 40 muttafaqun alayh katika madhhabu ya Shafi'i. Qaida zihaba 40 na zingine ziko 20 mukhtalafun fihi gabishiriza izi na tosha qawaida ni zaida hizo zikozo. Isa chiwa mopikar kaye kanda الأمور بمقاصدها iyo nia ba masheikh mudawa hukodo tarfania hukoda karka wajhi saba, wajhi saba hukodego wajhi saba hizo nakimpa قول شاعر hadini: حقيقة حكم محل وزمن كيفية شرط ومقصود حسن. Yakanda hadihi ina haqiqa iyo nia tafasiruha haqiqa niyo حكم ina hukumu, mahallun ni mahali, maana nia mahali ni mahalampi, ni qalbini bani limini zinu tatu hizo. Haqiqatun hukmun mahal wa zaman ni zintu zine zaman lini hunuwayo tasa muntu kanza shitendo ba waktaina kanzo ba waktaina kumagizo ba baadiye ba chimada hadi kayfiyatun hunuwa lamna gani, shartun yonia ina sharti kamu sai zino masharti zonia chimada hadi wa maqsudun husla qusudi lwani hasan maqsudi sura isa leo ishtakodea maqsudi ishtakodego na ishtakodea mahali ya nia na ishtakodea hukumu ya nia na ishtako zamani hashkodea ishtakodea zintu zitatu tugeo maqsudi na mahali na hukumu. Ama zingine haqiqa na zamani na kaifia na sharti zishtakodea katika darsi nyingine. Isa chanze maksudi ya nia maana di na chuo chita khadra tukuza katika channel inshallah mrasul waqtaliah adi alqasdu min an-niyya ya nia ifanyiza sharia ni kukwayo ni kula maana si kaksani hunuwo si hunuwa kaksani mbele hunuwa kasaba kulawanganya ibada na ada. Isa mundu chinga chooni chowa chiwaye na kuwa janaba mfano janaba jisa huwa na muda muntu hendo kwa kanadhafa sini sawa tu chiwaye maana ziko sunna zinewa janaba lakini takriban ni sawa mundu kudirisha ruhu ya mai mzima be isa chiwawe tukunuwa be yapo iyo itakenda pitena yuko wako ni nadhafa ba ni ibada ba kasa hiyo ni lazima kunua kwa nafanya na kondora janaba muke chinga kondora hedhi lazima kunua kasa ni kasaba chize itafanana na chintu cha adi hizo inakulawanganywa ada na ibada hapo. Sababu ya pili ni niyo ni kulawanganywa ibada mbalimbali, ibada mbalimbali kama udhu na kowa ukadira kwa ni nadhafa ukadira kwa mundu fanya ruwe mbardi ambao kwa ni ibada ambao saga chadesa ukadira kwa saga sunna na fardhi lazima kaania pata kulawanganya saga fijiri san raka ambige na sunna ya qablia ni raka ambige ambao hadoni tahiyatul masjid takulawanganya hizo kaania ambao hizo fardhi ba katike lamna ningi ko shpinda la pilu fanana kulanganywa kaania. Na isa kufunga mtu kufunga isa ukadira kwa mtu na kuja kasaba diet afia ambao kadira kwa nakufunga kali ajili ya dini isa kasa hiyo nasulwania kulanganywa ada na ibada.
Muntu kanta misikitini so kulanganywa muntu khadra kwa misikitini kantilile tapati thawabu, lakini chiwaye nuwe i'tikafu takpata thawabu. Ni sura muntu chiwaye inge misikitini kunuwa itikafu mudaina kingi kwanu nawaitu itikafa takipata thawabu, lakini otherwise ingile misikitini some Qur'ani tapata thawabu, tapata thawabu ya Qur'ani, lakini hupati thawabu ya itikafu. Basi sio hizo qurubati hizo husola kulawanganyowa na ada na ibada hulawanganywa. So hulawanganywa ada na ibada na hulawanganywa ibada katike abada ningi ziko lamna ningi ziko muntu fanya kadra kwa nakufunga kwao ni fardhi ambo kwao ni nadhiri ambo kwa ni sunna isa daraja za ibada tuwajisio yakanda kulanganya ibada na ada. Ya pili ni kulanganywa ibada lamna mbili mbili ni fardhi daraja moja. Ya tatu ni kulanganywa fardhi na sunna daraja za ibada. Isa kaksa hiyo ba kwasi cha jabu hii ziko amri hulaonda na hapa yakandra nikakuwa nia su wajibu su sharti kunuwoa ibada haikhadiri kwa ada icho ibada hiyo we haidangamana na chintu chingine we sio lazima kunua ni lamna ilo tu haidangamani yo na ada ibada hiyo na ibada hiyo haidangamani na ibada nyingine. Isa kama mtu kumamina mujitu usuli nia kwa sababu kamina mujitu haifanani bani chitu chingine khadro bakhtusha lamna mbagi amuka mtu kumtia mujitu haisilowi nia mtu kwa naoraja yo nia nafsi ni ibada so mtu kutigania na uslo nia nyingine haisilowi isa mina kunuwaka kwa mina kutigania. Okay, soma Qur'ani haisilowi nia kwa sababu haifanani na kitu chingine. Adhkari kwa sababu zome neve ba ni mutamayiza kasura zi. Wa amma turuku zintu hulatoa nazo hazisilowi nia kama mtu kulata zina kulata haramu zingine kwa sababu maksudi patikene illa maana tarafa thawabu ni mbagi isa muntu chilata haramu kali ajili ya mujitu upata thawabu chwaila si kasababu ingine nayo huwa henda kupata thawabu sandien kihtaja chintu hicho hizo nazo hulanganya kama hali chimaliza nijisio maanisha hadi naam yahtaju fi husuli thawabi hiyo ni mbagi. Isa amri ya pili hiyo ni amri ya kanda chati amri ya kanda nia haidangamani na chintu sio lazima ibada haidangamani na chintu chingine haisilowi nia. Jambo ya pili ta'yini ni sharti kachintu dangamani na zitu zingine sasa chati ntakumbele wa inma likulli imri'in ma nawa hapo ta'yini husuluwa icho chintu dangamano kana yasi kidhukuru hiyo. Chimaliza kaka dhabiti ma bidhkuri la hapa mazaidi tu hadi kila chin kullu mawdhi'in iftaqara ila niyyati al-fardhi iftaqara ila ta'yiniha kila mahalla husula kunwa fardhi nia ya fardhi husuluwa lazima kuayina yo fardhi chana sala shpindri lazima kunua kwa maana hii ni fardhi dhuhri illa tayammumu lakini tayammumu haishartuhu kwa fardhi tayammum bal hadige haisihi chawe hadi fardhu tayammum ichiwawe tukusudia kwa ni badili ya udhu sababu hiyo tayammum sio mustaqil ibada mustaqil yo peke ni badili ya udhu tu isa qadir kwa na wetu fardhu tayammumi chawe no ile kwa ni fardhu ya tayammumi haisihi chawe hiyo fardhu no ile kwa ni badili ya udhu ni barabara lakini wingi Shafi'ia chao hado husula kuna niyatu istibahati salat wapo maana tunaktawadha we nakufanyiza ruhu yo saga mubaha yo tayammum hunu wala mna ilo isana karka kod iza kina kodo tu itila chintu kati ya mdhukuru ni dhabiti isana kwa qaida nyingine nahtelo hapa qaida hadi chintu ichiwacho sio lazima kuayinowa ka jumla ba na kakulawanganya jumla ambuka tafsili ichiwao sio lazima chintu icho cho kubayinowa kuayinowa basi chwawe ayiniga gafiga hidi bichintu isina kwa mfano mudawe nakhsalo so lazima we kuayina mimi nakhsala misikiti fulani na wetu usalli fardha dhuhri Katika hafa fulani, katika dobla fulani, iyo so lazima muntu kuayina. Na ichi waye ayinige nako chigafa haidipi. Fanya be nakhsala misikiti wajima, lakini hadiye misikiti mingine katika kalbi yako tu ahmi nakhsala shipindri sanawaitu fardha dhuhri treni yako amini kwa misikiti fulani, hapo haibatiliki sala yo, kwa sababu hiyo asili basi lazima kuayinua mahala huko ambo wakati isan saa 7 sio lazima na chawa hadiye gafia hadipi chintu. Isa for example swali ingine ni imamu sio lazima maayina mtu kwa chinumeche haisa mimi namsalisha khalifa nuwige maana mimi ni imamu namsalisha khalifa, iyo beso lazima maayina necho maayinige hadi namsalisha khalifa numa ibainishe kwa mtu ambaye kwa chinumecho sio ba khalifa baada ya kusala sawa haibatiliki kwa sababu asili ba sio lazima kuayina na chi ayina chigafa hadi bichintu. Na mfano mwingine muntu nakhsalo katika mahala mivuga miwingu isa nayo shaka ye zamani tawai saa isa khadiri kuangala hosi la pili utambula cho ingie ni hosi na sala shipindri haisi shipindri lazima mutakulawa isa yahi asli bayo katika madhhabu ya Shafi'i sio lazima mtu kuayina kwa kwao ni qadha ambayo ni ada, sio lazima yo, lakini hiyo ni sura kuayinua. Isa madamu katika mivuga hapo chwaya hadiga qadaan ambayo hadiga adaan yatana haqiqa fanya salila hadi adaan numa baadhi ibainishie kwa watu wanaibuka kwawe su adaan ini hadi qadaan fana ibe kwao ni adaan haibatiliki. Amo sama al-asiru muntu muhabasa funzile isa muntu muhabasa shifunga haisi maana ni Ramadhani ba Ramadhani magize itakumela ada itakumela qada haisi mara huwa haisi wakati rana komezoa isa ishifunga oyo chinu ada na qadaan ba nuwe fanya nuwe ada ana akhiri bainishi kwa wakati funzio ba yo Ramadhani yakuni qadha haihusiha ambo fanya tu Ramadhani magize inafanya qadha numa ibainishi kwa yeye funzi na Ramadhani hiyo nayo haidi bichintu kasani hiyo asli ba sio lazima muntu kuayina ada na qadaan sio sharti maana hiyo ni sura kuayinowa lakini sio sharti. Iko ingine yo ta'yini sio lazima sio sharti yo. No, iko ingine ta'yini lazima ziko zintu ta'yini lazima hapo chigafa hupatilika. Mfano isa somo lazima kuayinowa kwa kufunga iyo somo tu kwa kufunga fanya we sikanta kunwa somo enze nuwesaga ambo naksula kunwasaga nuwe somo karkacho yimo hapa henda kwa mithali hii ni mithali baidi kutuka lakini dhukuri le Sheikh hadi wama yushtaratu fihi at-ta'yin fal khata'u fihi mubtilun kal khata'i min as-sawmi ila as-salati wa 'aksihi wa min salati adh-dhuhri ila al-'asri. Isa dhuhuri na asri lazima kuayinwa chawe gafika fansi memsala shpindri hadi la pili hapo haihusihiri shpindri tahusiha la pili. Wama yajibu isa iko zingine na huwajiba ka jumla tu kuayinua sio ka tafsili. Ziko zindu ka jumla sio ka tafsili. Kama mfano isa mtu nasala kwa wana marasha ujeta kwa do mtu kombelezoyo hiyo ka jumla maana husuluwa kwa wana kiwa maana watu wawili mbelezo enze misikitini maliza kusaloa kwa watu wawili wanasala isa watu wanamrasha mtu moyo wanamrasha huo lakini kwa mingine iko karibu lakini tunasala nao isa lazima kwa hakika anamrasha nani huyo sio lazima kiwa inaye lakini kiwa anamrasha nani takjimnekeza chaga isa hiyo kwa jumla husuluwa we kwa we na kwa aina lamna hilo lakini tafsil sio lazima kiwa inaye sio lazima isa chiwawe ndiwe bakabiwa ina fanyize tafsili we hapo chigafa itakupatilika. Fana hadire mene mtu naksalisha veto shkofia isai veto mtoshize mtu fulani we mtoshezo Abubakari fanya isa hadire mene na namrasha Abubakari maweza kusaliwa ni mtu mbage hapo itakupatilika iqtida yako. Lakini chawabe hadire mene namrasha mtu oyo takuwa nawe hapo husiha sababu tukambiliwa maayina inaye lakini chawabe maayina inaye hapo haisihi. Mfano mwingine nayo mali yako nayo mali be maslahatu mghazaka mali au yako nawe fanya yako mali wala sike nyumbani Kenya mahala la sikobe.
Yako Kenya magi ayo isa kome maka hadige min fanya chahadi tuwe chahadi nazo pauni 1000 kama utomolewa 25. Isabe uko Londani enze tome pauni 25 sadaka hadige izi ni zaka ya maaria 1000 yako Kenya. Chimaliza ibainishie muntu wako bigile muntu wape simu na mwambie ndu jisai pesa zintukuiza khambie pesa hizo kabla miezi 6 zibozela yaye isa mintome sadaka ntomego itakuwa iza tena. Haya basi mi tasabata hizo 25 hizi zitakumsihira zaka ya pesa hizi ziko Londoni hizi zami sikutomoa zaka zitakumsihira hizo ukhadiri basi tena ukhadiri itakuwa maana haisihi mala ingine itasiha koko toko kasani we ayinire au mai we sio lazima kuayina de we khairi katuma zaka kadani 25 hizo ntomere zaka basi ni zaka za tu isa shikasha kuja zibere takadra sabata za Londoni kwa sababu tuko hada za Kenya hizi ni maaria tu hiyo sio kwa barabara kwa sababu husihani hiyo kwa jumla usulu wafanya taayini bil jumla sio bi tafsili. Isa madamu wewe shartu wafanya tafsili na wewe fanyizo tafsili haisihi. Tumeweza mfano mwingine muntu nuwile khutuma kafara dhihari utumula kafara na qatli utumula kafara isa ye wako ye nayo iguke mbilizi banazo kafara mbilizi ambayo nayo kafara ya qatli nayo enze nuwile dhihari hapo haisihi chwaye na kafara moyo mfano fanya na kafara ya qatli ye numa hadi mina khutuma dhihari haisihi numa yo kwa da bas nda qatli baada ya khutuma khair kwa dai kafara iko uka mina khutuma chwaye na kafara moyo lakini bila kuaina takadira. So almuhimu sa qaida inzimeni niyo chintu chawe husulwa ka jumla kufanya singie ndani tafasili chingia chigafa cha tafasili we barabara hadibi chigafa lakini huwa nasiha lakini chimaliza iko istithna iko hapa iko istithna hadi muntu chiwaite qalbini kwaye na kondro hadathi ya usinzizi ondosheka usinzini atenda kondro iyo ngala ondosheka usinzini fanya tawadhige no baadaye hapo inge chogoni vunzie udhu no magibebe baye kama yeye ambunio gibeta kwa inge chogoni toshani kwa intasa na hadathi ya usinzizi te qalbini kondro hadathi ya usinzizi na tawadha kali ajli kwa yeye na hadathi sumo usinzizi chintu mbaki hapo chigafa idi bichintu ambo tire qalbini kwa ina kowa janaba ya kwa ifanyiza jimai kumbe yo su jimai haifanyizo wosere tu isa hapo haidibi tachinua chintu mbaki hii maana ni istithna ambo muke te qalbini kwa ina kwa hedhi kumbe su hedhi ntawanao bahedhi ni koni hadathi ya jimaa ya janaba wanayo ambo opposite amoyo mara sio sahihi kutuka zintu hizi lakini na fuqaha wachandika zintu hufaridha tu chetushe ma gibe bafanya mahedhi magize chimaliza gibe namna ilo fanyizo basi khalta iya haidibi udhu huwa ni sahiha na ghusli huwa sahiha fil asahi maana wako khilafu yo lakini fil asahi kasani i'tidharia in kasani kwa sababu hiyo qaida ya udhu na ghusli sio kali ajili ya qurba bal ni kali ajili ya tamyizi mane muhiwe muwe nasula kondroga chintu khurbobe sala chintu khurbobe sala nasula kondroga tu haimkhusi ni sababu gani khurbobe sala fana yo muntu chinwa udhu bakutosha lakini cha enze ayini ile nako hadi bichintu chwagafile na mfano mwingine nako katika mudhui tu cha muntu muhdithi nubiye kwa aina kosha a'dha sab'a niyo ni sorry a'dha al-arba'a uso na mkono na migu na waidikum ila almarafiqi na chita paka zintu zine hizo unubiye ndaina pako hizo kwa aina kali ajila janaba gafile numa bainishie kwa aina hana janaba ye basi udhe usiha jisa idhkur laka ka sharh al-muhadhab na iyo nia ya fardhi shartoa Maana iyo fardhi cho chintu ni fardhi lazima kunuwa. Amri ya tatu hii katika kafara na katika ghusli na katika sala na zaka, maana ni lazima kudhukura kwao ni fardhi. Lakini chitumwa zaka, chinuwa zaka basi lazima kunuwa fardhi. Lakini chiwawe nakutumwa zaka ka lafdhi ya sadaqa, nakutumwa sadaqa ya fardhi itakuwa tu hapo itakuwa la zaka. Lakini udhu sio lazima kunuwa kwao ni fardhi, ambo somo, ambo hija, ambo umra najisio. Isa mikana nuwe kwami na kineneza zaidi, lakini kuona moi khodele zintu ningi henda tatanya watu ina kabi chintu chimoto ina hapa. Okay, ingine tambihi iko hapa. Hal ni hujuza muntu kumfanya wakili fanya nia? Nia hujuza kufanya muntu wakili? Ibn al-Qas na wengine hadi haijuzi kumfanya muntu wakili khingil khutila nia, ila chawe muntu oyo nia ndiye nakufanya na shitendo nakufanya mbizi kamara, lakini yantu po muntu khutilila hayimfi. Kama isa kawanya zaka pe muntu enda na wanyiza zaka isi ndiye takutilo nia na ndiye takawanyilizo, ambo kutinda udhiya, ambo kufunga ka muntu figo kumfungira, ambo hija. Na Asuyuti naye mrashizi, lakini kwa da nguvu rajihi jisemo katika Tuhfa katika babu alwakala husiha muntu fanya wakili mtilania tu. Kwa mfano wera chimene na muntu kenda kutumwa zaka zintu hizi ni hapa tu kazi mu kazi wa siku siku, maana mashaikh hubayina tu kila anwa'i zote sihende kwa sasa kufanya experience fanya rashmene na muntu nza kutumwa zaka we nakutumwa zaka, lakini muntu wenu wewe kila mdamina mpo muntu ntilawe nia kwa mimi nakutumwa zaka, lakini mimi sina kunua, mimi nakutumwa tu wenuwa mimi nakutumwa. Ikhalifena Asuyuti rakhira, Ibn al-Qas rakhira, lakini katika Tuhfa nakushani itakuwa ni Tuhfatul Muhtaj Ibn Hajar al-Haytami hadi kwayo hiyo nairajishize kwayo hujuza. Isa hapa al-amru rabi wanachangalia basi sichingie ndani mimi weki ndani, lakini nakuna kureba hapa mbe kuangalia kama ziko swali sar kwa mimi ntatanyize basi zote. Haya basi nakureba rekodi. Okay, tarfa isa amri yane nakodula amri yane gai maana china kudhukura umuru si isa chiko amri ya nane maana alladhi yatarattabu mudazi chadi yonia ni kulawanganywa ibada na ada ziko amri yakara chadigeni ibada su ada su lazima nia ibada hafanani na ada chidhkurle imani na khofu na raja. Ya pili chadie zintu dangamano lazima kuayinowa hiyo nda pili chimaiza katika shitire zintu mapezi haba chadie cho chintu hachisuloi kuayinowa ka jumla na ka tafsili ichiayinowa ichigafua haidibi, lakini ichiwa chintu husulua kuayinowa hapo muntu kugafa ubatilika. Machadie cho chintu husulua kudhukurwa ka jumla tu wenge taayini tafsili chigafa hubatilika. Numa baadaye chidhukurle amri ya tatu. Amri ya tatu chadieni iyo fardhi husulua kudhukurua kwa chintu ni fardhi husulua tulakakani mimi nafanya fardhi. Isa yane stakendro yane hadire kaka zintu wa husuluwa muntu kufanya ikhlasi chintu cha inu bigo chintu cha wena kunuwo inasula kufanya ikhlasi kwa wena mfanyiza mujitu mima yataratabu ala tamyizi al-ikhlasu fil munwa chintu cha wena wigo kwa wena fanya ikhlasi kama yu amali kwa wena mfanyiza mujitu kisa kwa muhadhi ya nafsi fanyiza mujitu ipeke haisihi shikamanishwa mujitu kwa chitu icho nafanya kwancha mujitu na yakuni ada kapapo. Isa baadhi ya mutaakhirina wahadire ikhlasi ni amri zaidi tu ya ala niya la yahsulu biduniha waqad tahsulu mara qad rakhpatikana siha chintu icho ambayo mafuqaha hawaangali tarafa ikhlas mtu yena moje mafuqaha hawaangali ionia tu na ahkamu hinra lamna ilo qiyasi maana hiyo ikhlas ni kama yena moje. Wako wengine nao wahadire maana wahadire kasa hiyo min thamma kasa hiyo wasahishize kwayo hata chwa Iye maana yenda kusudia mfanyiza mujitu si shkusi iwe na mujitu sikina kodhega iyo ibada tu. Isa almuhimu yawanyiza tena mashekhe wawanyize zigawa zintu hizi wadie kandra muntu chiwaye nafanya ibada ihtirania ni chintu chingine sio ibada hadiye henda kubatira. Kama mfano isa muntu shtinda udhiya, shtinda udhiya kali ajili ya mujitu na kali ajili ya isanamu mbigize shtiania hapo itakuwa ni haramu hiyo dhabiha hiyo. Na iko mara huwa haibatili maana jawabu kama hizi yacho mkhusudile mujitu na chintu chingine. Ziko mithali mingine huwa haibatilike, ziko mithali hubatilika. Isa mithali ya mujitu na isagamu chidanganyoa hiyo hubatilika na hufanya haramu, lakini ziko mithali zingine sura zingine hazibatiliki. Kama muntu nakhtawadha nuwilile kwa nakhtawadha nako nuwilile kwa ina sula kuwa na ubardi, maana iko hari hadi mimi nakatawadha nako kapapo mpata kubardisha magungo hapo udhu husiha ambo owe kali ajili ya janaba, lakini ajili ya kubardisha ruhui yo husiha, lakini thawabu ndo stapungo, lakini khsia takhsiha ambo nuwili kufunga nako funga sunna fanya Jumatatu na Alhamisi, lakini kapapo nako kalbini kwa ayin kwa sababu afia ambo fanya ruhi dawa somo husiha ta khilafu ni tarfa ile mushkila itakuwa ni tarfa thawabu, lakini somo ni sahiha ambilo rudiga. Okay, ambo iko mara mtu kunua kwa aina khsala, lakini amchimbira mtu hapo enze msikitini famene mtu na kuya deni, mtu na kuya deni na zamani hako simu ka ghafla tu mtu hadi ma lo na salata wa dafa gharimihi sahat salatu fanya sale shpinde magizewe no amene mtu na kuya deni na kurasha si meme khsala sunna be sunna hiyo ni kale ajili ya mujitu, lakini nia ya pili be mtu oh sipate kubaramisha magize sunna to maislamu sunna ya pili na kupiga raka mbili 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 mpaka mtu ofeti vukilile. Isa sala hiyo ni sahiha hiyo kwa saha ni batili sio ni sahiha, rukuni zote ziko. Na mfano mwingine alicho mtu ni tawafu fana mbiga mtu deni be ambo jab mape mene makameno mene mtu ona kufanya tawafu we na ingie kala jamrasha isa khalbini kako tiga tawafu na kumrasha otire mbigize tire isa tawafu itaksiha, lakini sharti moja hapa itila tarfa tawafu tawafu mbet nia impagie chimaliza ni nyingine na ikapapo tena ni ya kumrasha mtu maana tawafu tena ya tawafu na o takadara tena mbigize kwa sababu asli ya tawafu itilo nia khasa chiwawe nia ya umra dawena kanzo umra numa chikoma makana ko sio lazima kutoa ya tawafu basi ninrani kitu umo pandana ibada ya umra, lakini sasa chiwa namrasha mtu oyo lazima hapo tawafu na kukhtiga ya tawafu kufanya al-ifrad bin niyya kwa sababu iko chintu asarif kwa ana mkusudia mtu oyo. Na katika mifano ayo chwawe some kaka sala some aya, lakini kusudilile ni kusudile kwawe some kaka sana ko kusudile kwawe na kufahamisha watu sala haibatiliki. Na katika mifano Imam Nawawi dhukurilo katika ashabu kamuntu hadi chwaye mambie muntu mape sala shipinda na kupa dinari moi naye muntu osalile kania ya mujitu na kania ya kupata pesa hiyo sagai husiha, lakini haistahiki pesa hizo kupoa. Sasa almuhimu katika nia hizo zisahishiza hizi katika sura hizi zinakodhi alijza tu. Alijza ni chintu mbage na thawabu ni chintu mbage. Alijza maana maanisha ni haambilowe mtu orudiga ibada hiyo, haambilowe ni batili, lakini thawabu dhukurile maana Ibn Sabbah kakuwa thawabu haipatikani katika masala ya tabarrudi, mtu kufanya ruhiye mbardi ka udhu magiza mbilo rudia, lakini hapati thawabu. Na ntamu mashaka kwa masala ya sala na tawafu na huko ni obla kwa hapati thawabu. Kismu ya pili isa ni ibada na chintu so ibada danganyizo karkania danganyiza ibada na chintu so ibada. Isa iko kismu nyingine mtu kudanganya ibada mbili karkania, kudanganya ibada mbili, na hizo ziko sura iko noi mape ibada mbili zichidanganyoa hazipatiliki mbili za usiha. Hiyo ni namna ya kanda. Namna ya pili chidanganya ibada mbili Maana nikudanganya ibada gani ye fardhi na sunna na kudanganyo fardhi na sunna chidanganya fardhi na sunna mara ukhadira mbili siha mara ukhadira fardhi siha iyo sunna siha na mara ukhadira takhwila sunna be madamu dangazo fardhi na sunna takhwila sunna na mara istakubatika mbili isa chidukure mifano muntu iyo lamna husiho mbigize inge kakasaga nuwie kwa aina sala shipindi na tahiyatul masjidi kamara hapo husiha dhukurila katika sharh al-Muhadhab maana ittafaqa ashabuna wa lam ara fihi khilafan ba'da al-bahth shadidi sinina. Na Ar-Ramli na katika wantu sharhu Minhaji rahimahullah hadithi sunna izo hudangamano na zitu zingine ni kama tahiyatul masjidi, rakaa za udhu, rakaa za tawafu, ihramu, ambu zawal iko na sunna ya zawal, sunnatul ghafla iko istikhara khadira kudanganya na zintu zingine tahata kwa asal fijiri na hon istikhara tige salatul haja rakaa mbili za mtu kuweka safari ambapo rakaa za safira za kulawa na kaka mifano ayo muntu mudaye na kwa janaba kunuwe na jima husiha na kaka izo muntu mudaye na kulawa kaka safanya kwa wantu hapo wengi kaka nakhsala wengi marti nyumbani wakagente hapo wenawe nakhtomo salamu tweni ambigiba tigenia kwa kwawe nakhtomo salamu kaka sala na watu au kapapo kwa salamu assalamu alaikum wa rahmatullah hapo watu takujibu alaikum salam chao kujibu muhimu kwa wapele salamu husiha hiyo ambo muntu kwaye nuwige enze hija fanya hija ya fardhi lakini fainze muqarana maana ya qirani iko hija tamattu iko ifradi na qirani fainze qirani ka umra ya sunna lakini umra ya sunna hija nda fardhi ambo aksi asli bai hija fanyize nayo hija lakini umra nayo isa nuwe umra ya fardhi lakini hija ya sunna husiha nayo. Na ingine muntu kukuwaye nuwigesaga sala lakini kapapo nako nuwe kwaye na kubarsha wantu nuwiye kwaye na kubarsha wantu josaloa fanya wantu khilile so kubarsha saga shpindi hapa simpa na sala shpindi kome wakati tre khalbini kwaye na sala shpindi chimaliza na kubarshizawo nayo husiha iko hadithi bayo. Na ingie muntu chinwa hija ya fardhi na sunna husiha kwao ni fardhi kasani tuaita ku hija ba huwa la fardhi. Na ya tatu muntu tome dirhamu tano nule zaka nuwililo na nuwilile sunna. Oh, ina kwamba kitu muhimu. Wa min athani isa jina kodhi kanda shitukurile kwa sunna na fardhi chidanganywa kwa husiha. Hiyo ni namna kanda. Namna ya pili ni kwa chintu chidanganywa huwa inakuwa fardhi, haiwi mbizi kamara. Isa muntu chinwa hija chinwa fardhi na sunna humela fardhi humelo. Mfano ni moyo hapo. Ya tatu ni chintu cha fardhi hudanganywa na sunna huwa sunna chimaliza. Icho awe tomele zaka lakini wile zaka na sunna nuwilile mbigize nuwilile itakhula sunna. Ambo umokrakasaga ajizize soma Fatiha chimaliza enzere hadi a'udhu billahi minash shaitani rajim somere wajjahtu ambo dua ulistiftah somero lakini kusudile sunna tu be kusudile sunna basi wantu kufanya fardhi hiyo. Ambo bishi khutba kusudile jima na kusufi kusudililo basi haisihi njima hiyo itakuwa ni kwa kusufu. Ya tatu ni hiyo maana hudanganywa lakini haisihi. Ya sori yani ya kanda wekoni mbigize hudanganywa husiha. Ya pili fardhi na sunna hudanganywa lakini huwa inakuwa fardhi tu. Ya tatu huwa hudanganywa huwa inakuwa sunna. Yani haisihi kama mtu nakhsala mene imamu nakhsala imamu go rukuu we takbiri ni mbigo bigwazo takbiri kingia kasa na ikana rukuu we bishe takbiri moyo tu hadi mbigize kamara hadi takbiri imi niyo ya ihramu na ikana rukuu ni moyo tu na ko treni mbigize basi sawa haisihi. Na mfano wa tatu ni kwa mtu ingia kasa ya fardhi lakini nubilile ratibu ya shipindre mbigize maana fanya na sala sa fijiri rahpata sala qablia hii Ingie kakasa nuwilile kakwaye saa fijiri nakhsalo na sunna ya qabliya mbize kamara basi haisihi chintu hapo kakasani sunna ya qabliya ni chintu maqsudun lidhatihi, ni chintu khusudulwa ka nafsi. Isa zintu ziwili maqsudu lidhatihi hazitangamani, lakini chiwaye nuwile tahiyatul masjidi barabara zitakingana hapo. Tahiyatul masjidi ni saa fijiri kasa tahiyatul masjidi sio chintu maqsudun lidhatihi, mradi wewe chingia msikitini kwa bena salatu. Isa qismu ya tatu, isa qismu ni qismu ya tatu na kwa sababu ye chahadigani. Qismu ya pili wekoni ibada ya fardhi kudanganywa na ibada ya sunna. Qismu ya kandra iweko muntu ibada na chintu su ibada kudanganyowa. Maana isa huvula tashriki au tashriki muntu kinga mahala kaniambigi huvula tashriki kinga mahala kaniambigi nino ni tashriki. Isa ni lamna ningi. Lamna ya kandra ibada na shukwa ibada kudanganyowa chitukurile mifano hii. Lamna ya pili ni kudanganywa ibada mbili, moja ni fardhi, moja ni sunna, hiyo nayo chitukurile. Isa china kuduku ya tatu ina ya tatu ni nini? Ni kunua fardhi mbili kamara, fardhi mbili. Isa hadiga hiyo hayimfi fardhi mbili kudanganyowa kani ya moi illa karka hija na umra. Sa hija na umra ingana na chimaliza Suyuti hadige iko mfano mingine udhu na kowa kadura kudanganyowa nayo. Okay, yani isa jina kenro sunna mbili kudanganyowa nafli mbili hadi ka mtu kowa hiyo huhifa kunuwa kowa jima na kowa idi fanya mtu wa jima kwa lelo idi tahadra kunuwa mbilizi ambo kunuwa kufunga Arafa na Jumatatu tushe Arafa ni Jumatatu husiha. Isa kupa ya tano. Ya tano ni muntu chintu so ibada zintu zibili pazo mbilize so ibada kudanganywa kania kama muntu mambile mukewe weni haramu iuka nuwilile talaka na dhihari mbilize kamara basi hapo mpaka takshoa toa muntu kusudilile niwe dorsa tamoi basi bisa kasani ni jisio asahu ni hiyo, lakini iko kauli nyingine hadani itamel talaka hiyo kwa sababu talaka ndio nguvu kuliko dhihara. Isa chimalize maqsudun hiyo ni zintu kama zinao zintu saba almaqsudu chimalize الحقيقة سو نيجي تقدر بتاعي ما هي الحقيقة. وأما حقيقته حقيقة يعني نيو مطلق القصد ni muntu kusudiga tu bas hiyo mutlaq alqasd haqiqa yake maqsudi jidkurile na kashariani Almawardi hadi kwa ni qasdu shay muqtarinan bifi'lihi kusudiga chintu kwa irashmene na shtendo. Ama hukumu ya nia, hukumu ya nia kwa kwao ni wajibu kawingi ni wajibu ghaliban ni wajibu basi kureba hapo maana chitukurele maqsudun na haqiqa na hukumu zitu tatu itakhsago mara nyingi itakodha mahali na sharti na zamani, itakodha mahali na sharti na zamani na yani takwako yani huilo ni na yani yani sana basi mahali na zamani takodha na sharti na kaifia hiyo takodha mara nyingine. Sasa itakodha hakika na hukumu na maksudi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.